Naam, tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tunaunganika tena siku ya leo ikiwa ni wiki jingine tena kwa pamoja katika kipindi chetu cha Wito Wangu. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na leo basi nikiwa pamoja na Sister Regina Lameck Masanja katika viwanja hivi vya masista wa dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi hapa Mbagala Spiritual Center, ambapo wengi wanapafahamu kama kituo cha sala, na akija pia kwa ajili ya mafungo na huduma mbalimbali za kiroho. Basi napoungana pamoja nawe sister, nikukaribishe karibu sana uweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, tuokoe maovuni.
lakini
Amina. Asante Mungu Mwenyezi kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya muda, kwa zawadi ya wito uliomjalia kila mmoja wetu. Tunarudisha kwako sifa na shukrani. Tunaendelea kuomba neema zako ziambatane nasi katika maisha yetu ya kila siku. Naye mama yetu Bikira Maria, tunajiweka chini ya maongozi yako tunaposali. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Karibu sana sister kwenye kipindi.
Asante sana.
Na nikupongeze kwa kuweza kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Asante.
Na pengine kwa kuanzia, mimi pamoja na watazamaji ambao tunafuatilia kipindi hiki tunaweza tukawa wageni sana pengine kwa Sister Regina Lameck Masanja.
Ndiyo.
Lakini nami ningependa kufahamu walau kama tunapomzungumzia Sister Regina Lameck Masanja, hapo awali tunamzungumzia nani? Alizaliwa wapi? Ni mzawa wa sehemu gani? Ni mtoto wangapi katika familia na maisha yalikuwaje katika kuelekea hii safari ya wito?
Asante. Mimi kama ndugu mtangazaji alivyonitambulisha, naitwa Sister Regina Lameck Masanja, ni sister wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni mtoto wa kwanza katika watoto 8. Ni mzaliwa wa mkoa wa Shinyanga, halmashauri ya wilaya Kahama, parokia ya Nyasubi, jimbo Katoliki la Kahama. Mimi kwa kuzaliwa kabisa nilizaliwa kijiji cha Itumbo huko Kahama, Shinyanga. Maisha yangu kwa kifupi, historia yangu tangu kuzaliwa ni kwamba mimi ni mtoto wa kwanza kama nilivyosema, kwa baba na mama tumezaliwa 8.
Mwaka gani?
Nimezaliwa tarehe 6 mwezi wa 11 1991.
Oh, na tokea hapo pengine ni hatua gani ambazo labda ulipita katika majifunzo ya shule ya msingi labda na sehemu nyingine ambayo ulipitia?
Asante. Kwa elimu mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4 nikiwa kwa baba na mama. Kuanzia la 5 mpaka la tuseme la 4, sasa ni katikati, mpaka la 7 nimelelewa na bibi na babu.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Nikiwa mama yangu nikiwa mdogo mpaka kufika darasa la 4 tulikuwa tunaishi kijijini. Baadaye kwa sababu zao wenyewe wanazozijua wakaamua kuhamia Kahama mjini, huko parokia ya Nyasubi ambako mpaka leo tunaishi.
Kwa hivyo ukabaki kijijini pamoja na bibi.
Kwa sababu kabila mimi ni Msukuma, wazazi wangu wote ni Wasukuma. Kwa hiyo kwa mila za Kisukuma babu na bibi wakasema watoto wao ukiwachukua kuwapeleka mjini wataenda kuwa wavivu, kwa sababu mjini hakuna kazi. Watu wanajua kuchemsha chai, wanaweka mezani, wanakula, wanakaa chini, wanapiga stori.
Hakuna kazi.
Hayo sio maisha.
Ndio.
Babu na bibi yangu wakakataa.
Oh.
Wakasema watoto, huyu mtoto wa kwanza na mtoto huyu wa pili, naomba nibaki nao, wewe nenda mjini nao watoto wengine wadogo wadogo. Walikuwa wadogo zangu wawili wakati ule.
Ndio.
Ilikuwa mwaka 2000.
Kwa kumbe tunavyoona Wasukuma wachapakazi, kumbe hiyo ni mila na tamaduni ambao wanayo.
Yaani hiyo ni mila na desturi ambayo lazima kila mtoto na kila Msukuma lazima awe labda watoto wa siku hizi wanazaliwa Wasukuma jina mjini.
Mm. Awe mchapakazi. Eh.
Unakuta kwamba anaishi mjini, hajui kazi, hajui jembe linashikwaje.
Hajai hajui jembe linaingiaje kwenye ardhi.
Basi
Ndio.
bibi na babu waliponichukua mimi na mdogo wangu tukaenda kule kijijini. Lakini basi ngoja nianzie pale tangu nikiwa naishi na mama yangu mzazi na baba yangu mzazi.
Ndio.
Nikiwa naishi na mama na baba, tulikuwa tunasali kigangoni. Hicho kigango walikuwa wanakuja masista shirika la utawala wa Yesu, ambao kwa sasa hapa naona wanaishi Maji Matitu pale.
Mm.
Walikuwa wanakuja kusali. Sasa mimi nilikuwa na miaka kama 6, 5 hivi 7, kati ya huo umri. Nikawa ninawaona. Mara ya kwanza nilipowaona nilishangaa sana, alafu nilishtuka. Hakika nakumbuka hiyo situation ilikuwaje. Nilishtuka na nilishangaa. Baada ya misa ile, maana ilikuwa ni misa. Baada ya misa nikamuuliza mama, mama, wale ni akina nani? Mbona kama sio binadamu wa kawaida? Maana tunafundishwa malaika wana mavazi meupe, wana nguo nyeupe, wanapendeza.
Mm. Nyeupe. Mm.
Hana wanapendeza, wana mavazi meupe, alafu wamekaa kwenye viti safi, kwa sababu kijijini kule tulikuwa tunakaa kwenye, wanatengeneza mtindo wa benchi lakini kwa udongo.
Mm.
Ndio tulikuwa tunakaa pale. Kwa hiyo akija wageni kusali na sisi, katekista alikuwa na viti kama vinne tu anavitoa.
Anavitoa.
Sasa wale masista walitolewa vile viti. Nikasema, "He, hawa mbona ni kama watu sio watu wa kawaida."
Mm.
Mama sasa akajaribu kunielezea kwamba hawa ni masista wanakaa parokia fulani, lakini sasa kwa sababu ya udogo niliokuwa nao miaka 5 sijui 6, sikuelewa sister ni nani, ni mtu au ni nini. Kwa hiyo kikabaki moyoni mwangu. Kwa hiyo daima nikawa natafakari nasema, wale kweli ni watu?
Mhm.
Kwa hiyo kama ni watu, hata mimi naweza kuja kuwa kama wao.
Kama wale. Mm.
Basi tukaendelea hivyo. Kwa mimi tamaa yangu kubwa ya kuwa naenda kanisani, lengo nikaone wale watu, naendelea kuwachunguza, kweli hawa ni watu ama ni malaika? Kama ni watu, hata mimi inawezekana siku moja nikawa kama wao. Basi ilikuwa ni swali langu ambalo nilitembea nao nafikiri mpaka nimekuja kuwa na ufahamu miaka 10 na ngapi huku baada ya kumaliza darasa la 7.
Mm.
Basi baada ya hiyo miaka 7, 8, 9 hivi nikahama kutoka sasa kama nilivyosema, kaenda mjini, nikaenda kuishi na bibi na babu. Sasa kule kwa bibi na babu mazingira yalikuwa kidogo ni magumu, kwamba kanisa lilikuwa mbali, shule ilikuwa mbali. Si unajua mazingira kijijini, kama umekuja kijijini, lakini kijijini kule sasa ikawa ni shida kidogo kwenda kanisani.
Mm.
Kwanza bibi na babu ni Wakristo jina, hata hawajawahi kwenda kanisani na labda siku hizi kwa sababu ya kuwahamasisha mkasali mkasali ndo wanaenda. Sasa nikiwa kule nimekaa nikaa namuuliza bibi, bibi kwani kanisani wapi? Nauliza kanisani sio kwa sababu nina ibada sana au nikasali sijui nini.
Mm. Nataka tukaangalie watu wako wale wa ajabu.
Nataka kuona wale watu na huku wapo. Kama ni malaika si wanatokea popote na huku wapo.
Mm. Mhm.
Lakini kama ni binadamu basi itakuwa amebaki kule.
Mm.
Na kama ni binadamu inawezekana mimi pia nikawa kama wale. Kwa hiyo kilibaki na kuwa nacho kwenye moyo wangu kila siku.
Mm. Nakuwa nacho kila siku. Mm.
Bibi akasema, mjukuu wangu kanisa liko mbali, huwezi kwenda kusali. Alafu lile kanisa sio la dini yako wewe, ni walikuwa sijui ni Wasabato au sijui ni nani gani. Akasema huwezi kwenda. Nikamwambia sasa kama ni mbali si unanipeleka wewe? Akasema mimi siwezi kwenda huko, ni mbali, kwanza miguu inaniuma, sijui nani, sababu nyingi. Basi nilikaa katika hali ile ya kutokwenda kanisani kama mwaka mzima. Lakini bado nikawa natamani kwamba nataka niende kanisani nikaone wale ni watu, kama ni watu na mimi naweza. Yani ndio ilikuwa swali langu daima.
Ndio. Mm.
Basi siku moja ikatokea mimi nikawa tumeenda tu na wasichana wengine huko kijijini, tukakuta kikanisa watu wanasali. Siku alikuwa amekuja padri mzungu kutoka parokiani Iboja. Akawa amekuja pale, tukapita, nikamwambia rafiki yangu, hebu ngoja niingie hapa niangalie, kwa naona kama vile wanasali kama ambavyo mimi nilikuwa nasali, tulikuwa tunaishi na mama kule kijijini zamani. Tukaingia tukakuta ndo mwishoni mwishoni wanamalizia misa. Nikaangalia, nikasema nikiona malaika nitajua ndo kanisa hili la kwangu. Nikaangalia sikuona, nikaona tu padri kule mzungu anaongoza misa pale. Basi nikarudi nyumbani kwa furaha sana. Nikaenda kumwambia bibi, nimeliona kanisa letu. Kwa hiyo mimi kuanzia leo nitakuwa naenda kanisani. Baada ya kupita mwaka mzima sasa, nitakuwa naenda kanisani.
Mm.
Sio kwa sababu na ibada sana naona kusali, nataka nikaone wale watu wapo.
Mhm.
Nimeendelea sasa bibi akasema hapana, haiwezekani. Kwa sababu kijijini mazingira yale yalikuwa ni unapita polini, hakuna njia, ni polini unapita huko unaenda. Sasa akasema siwezi nikakuacha ukaenda peke yako. Babu na yeye kimuuliza anasema a, usiende kwa sababu utakamatwa na wanyama wakali, kulikuwa na fisi na wanyama wengine. Akasema usiende, sikuruhusu uende peke yako, labda nenda na bibi yako. Nikamwambia bibi hataki. Nikamwambia basi nipeleke wewe. Akasema mimi siwezi kwenda. Kwanza kusali, na shaka tu mama yako anasali, baba yako anasali. Kwanza hata nyumbani unaweza kusali. Usangee kufika mpaka kule mbali, baki hapa tutasali. Nikamwambia sasa wewe unavyosali, sasa sioni hata kama unasali kama vile ambavyo mimi nimefundishwa. Babu yeye wakakataa wote. Tukaendelea hivi, nikasema lakini hapana, lazima nikatafute kule kanisani niende. Ni masaa mawili unatembea na unafika. Na huko huko ndo kuna shule, lakini sikugundua mapema kanisa lilipo kwa sababu sikuelekezwa vizuri. Nikawa natoroka Jumapili. Na kwa sababu eneo lile lile kulikuwa na center ambako wanauza labda mahindi, yani wananunua kitu chochote kwenye center hivi kama gulio hivi. Namdanganya bibi, bibi mimi naenda kununua nani, kununua saa, kununua kalamu, bora tu nitoke.
Mm.
Anasema haiwezekani, lazima nikupeleke. Basi naenda kwa sababu mimi nilikuwa ni mjukuu pekee, maana babu na bibi wamezaa watoto wawili tu ambao babangu mzazi na baba mkubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa mjukuu wa kwanza, maana baba mkubwa alichelewa kuzaa, kuoa na kuzaa. Kwa hiyo sasa mimi bibi alikuwa ananipenda sana na alikuwa ananisikiliza kila ninachosema. Lakini vichache tu kama hivyo anakataa, anakataa, hataki kunipeleka kanisani kwa sababu zake mwenyewe. Basi akasema kama unataka kwenda kununua kalamu, si kununua si vitu vya shule, si nitakupeleka.
Mhm.
Basi ananipeleka. Akinipeleka sasa nikisema niende kanisani anasema tusiende kanisani, unaenda kanisa la wapi kwanza? Hapo hamna kanisa lako, si nini? Sababu nyingi.
Ndio.
Niambia bibi basi sawa, hamna shida narudi, lakini roho yangu natamani kwenda kule nikaone wale watu wapo. Basi tukaendelea vile, lakini siku nyingine sasa nikaamua kuwa natoroka. Natoroka ninamwaga tu mdogo wangu asubuhi na mapema, natoroka saa 12 hivi au saa 11, saa 12.
Asubuhi.
Sababu kule kijijini saa 11 ni usiku sana. Saa 12 natoroka naenda mwenyewe, lakini nilikuwa nahakikisha namjulisha mtu kusudi wasiteseke kwanza kunitafuta. Sasa nikamwambia mdogo wangu, naambia wewe bibi akinitafuta babu, mimi nimeenda kanisani. Nakimbia naenda peke yangu, sitaki wanisindikize kwa sababu nikienda nao wanakataa kuniruhusu niingie kanisani. Ndio wanasema utaliwa na wanyama sijui nini nini na nini, naambia hamna, wewe waambie tu hivyo. Naondoka basi mdogo wangu anawaambia amesema ameenda kanisani, nimemkataza hataki kusikia, ameenda. Naenda. Sasa nikawa nikienda kwa sababu sijui ratiba, mara nyingi unakuta labda ibada tu wanamalizia au labda misa ndo imeanza, yani unatembea masaa mawili ndo unafika.
Pana umbali sana. I say ndo nafika
Kwa kupimia tuseme utoke hapa Mbagala labda na pita Kongowe, labda ufike Kongowe. Sasa sijui, nadhani ni hivyo.
kwa mguu. Hapana, masaa mawili hapana, Kongowe ni kawaida.
Ni yani mwendo wa masaa mawili.
Labda tuchukue Mbagala Tegeta hivi.
Labda ni parefu sana, ni kama masaa mawili, saa moja na nusu ukiwa unakimbia.
Eh, eh.
Basi
Mhm.
nikawa naenda vile, bibi nikirudi wanakasirika, wananisema, lakini mimi naendelea kwenda. Na kwa nikiwa nikienda sioni wale watu, lakini nikasema namna wanavyosali ni ambavyo tulikuwa tunasali kule. Maisha yakawa hivyo, nikaendelea kwenda kanisani, mwisho wakawa hawanizuii tena kwa sababu waliamini kwamba kwa kuwa nimeenda mara nyingi nyingi nimekuwa mzoefu na hamna kinachonidhuru, nikawa naenda mwenyewe kanisani hivyo hivyo. Mpaka nimemaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba, mama yangu akasema huyu mtoto akiendelea kubaki kijijini ataolewa, kwa sababu kwa Wasukuma kawaida elimu ya kuendelea sijui form 1 ukaende si mpaka wapi havipo.
Eh, hakuna
Ukishamaliza la saba ni wewe kuolewa.
ng'ombe.
Ng'ombe zinaanza kuandaliwa kwamba huyu kwa fulani kuna, wanatumia zile lugha za kwa fulani kuna papai limeiva, sijui linahitaji kuchumwa, sijui na nini, maana umemaliza darasa la saba unahitaji kuolewa.
Mhm. Mhm. Mm.
Mama akasema hapana, akibaki kijijini kule ataolewa na bado mdogo, miaka 14 mtu kuolewa kwa kweli maisha yatakuwa magumu.
Mm.
Hapana, arudi mjini. Basi mama na baba wakashauriana, wakanichukua kule kwa bibi, ingawa bibi na babu walisikitika kwa sababu walinipenda, walinizoea.
Ndio.
Akabaki mdogo wangu anayenifuata wa kiume. Nikaja mjini, nilipofika mjini kule sikuwa nimebatizwa. Mama akanianzisha mafundisho ya ubatizo na kupokea komunyo ya kwanza. Nimefanya mafundisho pale, Lakini siku ya kwanza kwenda kanisani pale parokiani Nyasubi Kahama, niliwakuta masista, mabradha, mapadri wengi, nikawa nashangaa sana, lakini hawa wanafanana kama wale niliwaona wakati ule. Muuliza mama, nikamwambia unakumbuka nikiwa mdogo niliwahi kukwambia wale watu ni malaika au ni nani? Ukawa unaniambia sijui masista. Kwa hiyo wale nao ni masista wanafanana kama wale. Akasema nilikuwa nakwambia wale ni masista. Nikamuelewa. Basi lakini nikasema masista, sasa tukawa tunafundishwa pale kuna vifra pale, si wa viwawa, utoto mtakatifu, sijui nini. Mimi nikajiunga utoto mtakatifu na vifra. Tukaendelea vile, lakini langu moyoni sikusema kama nataka kuwa sister kwa mtu yeyote, wala mama wala pale kanisani. Tukaendelea. Ila nilipomaliza darasa la saba nimerudi pale, baba akasema sasa unatakiwa kwenda kuanza pre-form 1, nianze form 1. Mimi nikasema hapana, siendi kusoma sekondari. Kwa nini? Sitaki tu shule. Kumbe moyoni nasema kwamba nikitaka kuwa sister kama wale watu, muda wowote niondoke, niende, nisiwe na kizuizi chochote, kwa sababu nikiwa shule tena watasema a, wewe unasoma umalize shule ndo uende.
Umalize shule kwanza ndio.
Kwa hiyo nikakataa shule kata kata. Mama akasema basi kama hataki sekondari basi tumtafutie hata ushonaji, ufundi ili aweze kusoma, sikae hivi hivi anakaje hivi hivi, hata huko ataolewa pia. Wenyewe wakawa wanashauriana, mama akashauriana na ndugu zake, wakamwambia basi mtafutie shule ya ushonaji. Kwa hiyo nikaenda pale Kahama pale, kama uliwahi kufika Kahama, kuna chuo cha ushonaji kinaitwa Don Bosco. Kiko Mbulu, eneo linaitwa Mbulu, lakini ni Kahama huko kwa Shinyanga. Basi nikaenda pale, nimesoma miaka yangu miwili, nimemaliza. Pale kanisani sijawaambia kama nataka kuwa sister, ila nakaa natafakari kwamba mimi napenda kuwa sister kabisa kutoka moyoni. Lakini nikiwaambia watu mbona kama hawanielewi, wananiambia kwanza wewe hujasoma sekondari huwezi kuwa sister. Kwanza wewe unaonekana mdogo. Kwanza wewe unaonekana mshamba afu Msukuma.
Ndio. Ehe.
Yaani wanani discourage watu. Nikasema Msukuma yani kwanza yani
Unaonekana Msukuma, yaani ndio tatizo likaja kuwa kwamba wewe ni Msukuma.
kwamba ni Msukuma afu mshamba mshamba afu yani hujasoma unini huwezi ukawa sister.
Eh. Mhm.
Basi nakaa mwenyewe au nawaambia ni marafiki zangu tu, watoto watoto na hata watu wengine vijana vijana. Nasikiza tu wanataka kusema nini kuhusu mimi ikiwa nikija kusema nia yangu kama hiyo. Basi wakawa wanaongea vile inanisononesha, nasema hivi kweli haiwezekani.
Mm.
Nikawa nasali naambia Mungu mimi nataka kuwa sister. Basi kwa namna yoyote basi unifanye niwe sister, yani nije kuwa sister siku moja.
Fanya niwe sister.
Tumeendelea basi hivyo hivyo. Nimesoma ushonaji, nimemaliza ufundi, nimemaliza miaka yote miwili. Siku moja tukiwa kule kanisani kuna ndugu mmoja anaitwa Brother Peter Kusenta.
Mhm.
Hiyo parokia inaongozwa na Wakapuchini, ambapo wakati ule alikuwa paroko marehemu sasa Father Paul Shewio, apumzike kwa amani, amefariki hivi karibuni, na msaidizi wake akiwa Father Callist Tesha
Mm. Amina. Mm. Ambaye ndo mkuu wa shirika kwa sasa.
ambaye ndo mkuu wa shirika wa sasa kwa Wakapuchini, na Brother Peter na Brother Tobias ndo walikuwa kule.
Ndio.
Sasa Brother Peter alikuwa na dili na vijana na watoto, wanafundisha vifra, maisha ya Mtakatifu Francisco Asizi, wanafundisha kipapa vile, mimi nilikuwa niko kote kote. Wakawa wanasema haya, na sister alikuwepo, sister wa Precious Blood, akawa anakuja anasema wanataka kuwa masista. Mimi daima nanyosha mkono. Nikinyosha mkono wananiangalia, wananiona kama vile huyu hawezi huyu. Kwanza kwa sababu Msukuma huyu hajasoma kwanza, huyu anawezaje kuwa sister huyu?
Msukuma huyu. Ndio.
Sasa wananiangalia tu wenzangu. Wanauliza, wewe una nani, umemaliza darasa la saba, uko form ngapi?
Mhm.
Naambia mimi niko mwaka wa pili. Maana manake ufundi sasa, uko ushonaji. Mwaka wa pili nini?
Mm.
Chuo. Basi wanageuka chuo. Chuo mbona mdogo huyu? Mimi namaanisha chuo cha ufundi.
Mwaka wa pili chuo, kumbe unamaanisha chuo cha ufundi wenyewe.
Mwaka wa pili chuo. Chuo cha ufundi. Wao wanafikiri sasa chuo.
Mhm.
Chuo mwaka wa pili mdogo hivi.
Mhm.
Basi tukaendelea vile. Sasa siku moja Brother Peter kwenye misa ya watoto nilikuwa nimeshika mdogo wangu.
Mm.
Baada ya misa brother akasema, Regina, nikaitika be. Baada ya misa naomba tuonane. Nikamwambia sawa. Baada ya misa, misa imeisha, akaniita akaniambia, mimi nimetumwa kwako. Nimetumwa kwangu? Nikamwambia ndio. Akasema nimetumwa kwako. Nikasema haya, niambie.
Kuna mvulana mmoja amekupenda, anataka kuoe.
Tayari kina Dani wameshakuja.
Nikasema sasa huyu brother jamani, kuniambia mimi habari za kutumwa yeye wachumba waje, sisi si aibu hii jamani, moyoni mwangu nasema.
Mhm. Mm.
Sasa nikamwambia ni sasa sikuwa naongea sana wakati ule kwa sababu pia nilikuwa sijui Kiswahili vizuri. So nilikuwa nimetoka kijijini kule ndani ndani, Kiswahili shida, nilikuwa Msukuma kweli kweli.
Bado ulikuwa Msukuma. Kwa hiyo ilikuwa shida kidogo kwenye lugha.
Basi nikawa napandisha bega hivi kuachilia kwamba sitaki, yani sitaki kuolewa.
Mhm. Sitaki eh.
Kwa nini sasa kama unakataa hutaki kuolewa kwa nini? Nikamwambia mimi sitaki tu. Alipokazana kutaka kunilazimisha kwamba lazima uolewe, mimi nimetumwa, sasa mimi nitaenda kumjibuje yule aliyenituma sio nini? Nikataka kama kulia kwamba kwa nini ananiforce ananilazimisha? Sasa nikawa naanza kuwaza kwamba nia yangu ya kuwa sister ina maana sasa hapo niambia mimi nimepata mchumba hanioni kama anaweza hata nikawa sister mpaka na nani hivyo moyoni mwangu najiambia mwenyewe. Baadaye nilipoona kama yani mood imeharibika habari za kuniambia wachumba, akasema hapana, mimi nilikuja kwa lengo la kukwambia kwamba uwe sister, kama unapenda kuwa sister uwe sister, mimi naona ungefaa kuwa sister.
Mhm.
Nikamwambia hapo umegusa pazuri, napenda kweli kuwa sister, lakini namna gani nitafika? Nitajiungaje shirika, nitafikaje kuwa sister? Napenda sana tangu zamani, lakini ni kama vile nimekosa tu mwongozo au ni kama ni watu ukiwaambia ni kama wakuelewi. Akasema hiyo haina shida, watu wataelewa tu. Kama unapenda kuwa sister, tutakuelekeza namna ya mpaka ufike kujiunga kuwa sister.
Mm.
Nikafurahi sana, akaniambia basi nenda nyumbani kamueleze mama na baba nia yako. Tutaonana jioni. Nenda kawaambia, afu jioni rudi tutaonana. Ilikuwa Jumapili, manake nirudi jioni kwa ajili ya mafundisho. Jioni nimerudi, nimenyong'onyea sana. Akaniambia mbona kama hauna raha vipi?
Mm. Kuna shida gani?
Umewaambia nyumbani kuna shida gani? Akasema nimemwambia mama, lakini mama ameonesha kusita kwa baba kama atapokea. Lakini hata mimi nafahamu itakuwa ngumu kwa baba kupokea kwa mimi niende kwa sister.
Mm. Baba subiria ng'ombe.
Mimi ni mtoto wa kwanza Msukuma, alafu naenda usista.
Mhm. Mhm.
Na yani kwa wakati ule kidogo ndugu zangu hata Wasukuma wengine kijijini, mtu useme unaenda kuwa sister, hawaelewi usista ni nini.
Mm.
Wao wanachojua ni kuolewa tu, wapate mahali, ng'ombe, maisha yaende. Hapo ikawa mtihani. Brother akasema wala usijali Regina, mimi nitakwenda kuzungumza na baba pia na father paroko Shewio, tutamwambia, ataongea naye, hiyo haina shida. Nikasema sawa. Nikasema babangu navyomfahamu, kitakachotokea ni atawasikiliza, ataitikia, mwisho wa siku hamna kitakachokuwa kinaeleweka.
Mm.
Nikasema yanawezekana yote kwa Mungu, ngoja tu twende. Tukaendelea hivyo hivyo. Kwa sasa ilikuwa ni mwishoni, nikaribia na nimemaliza mwishoni kabisa, karibu namaliza ushonaji. No, nilikuwa nimeshamaliza kabisa ushonaji kule ufundi. Brother akasema kuna mwenzako mwingine anataka kwenda kuwa sister na yeye. Kwa hiyo mtakuwa wawili, napenda muende shirika la dada wadogo kwa sababu nimewafundisha sana kuhusu Francisco, mmejifunza, mnafahamu vitu vingi. Ni shirika la Kifrancisco wa dada wadogo hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo ni vizuri, mimi ningependa muende kule. Kulikuwa kuna wenzetu wengine basi akasema kuna mwenzako mwingine na yeye anataka kwenda shirika hilo hilo la kwako ambao nakwambia na wewe uende. Kwa hiyo kuna fomu zitatumwa, mtapatiwa. Nikasema asante nashukuru. Bado nikawa nawaza kuhusu baba. Sasa baba, hivi hiki kitu hivi kweli kitaendaje?
Mhm. Atakubali?
Maana yake sasa, ila moyoni nafurahi sana kwa sababu tamaa yangu ya tangu mtoto nitamani kuwa kama wale malaika inaenda kutimia. Yaani nilikuwa na furaha mno kiasi kwamba nilikuwa hata nikikaa nakaa tu natabasamu, yani kwamba yani sasa hapa naenda kuwa sister.
Kwako wewe ulikuwa una wasiwasi ya kwamba pengine baba alikuwa anategemea pengine labda apate mahali zaidi kuliko wewe kufikiria kuingia utawa.
Ndio, kwa sababu baba yangu ni wale tu wa Kristo jina. Kanisa mama ndo anasali sana, lakini baba wala kanisani ni labda Christmas, Pasaka, sijui Jumatano ya Majivu, ananisikia.
Mhm. Leo anakusikia hapa. Ehe.
Jumatano ya Majivu sijui nini, yani zile sherehe za kanisa kubwa ndo anaweza akaenda kanisani.
Mm. She kubwa. Misa zile kubwa za kanisa.
Mama ndo alikuwa anasali zaidi mpaka sasa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba atakubali, kwa sababu pia wazazi wake ni wale watu wa zamani ambao wana mila na ile mitazamo kwamba mtu tu akishamaliza darasa la 7 na kwanza akishavunja ungo ndo anakuwa hata kama uko shule ya msingi bado unaachishwa shule unaenda kuolewa.
Kuwa tayari. Unaweza kuolewa.
Kwa hiyo mimi hata nilipokuwa naishi na babu na bibi kule, Babu alikuwa anasema, yaani mjukuu wangu bado nina nguvu, sasa hivi umefika darasa la 6, sasa karibu utamaliza shule utaolewa.
Mm. Mhm.
Aisee, nilikuwa nalia nakasirika mpaka hata kula saa nyingine nasusa. Sasa unakasirika ni kwa utaishije sasa? Maana yake mtu akishakuwa mkubwa lazima aolewe. Na wewe siku utakayoolewa mimi sitakuwa hata na mkongojo, nitacheza, nitafurahi, nitamshukuru Mungu, mjukuu wangu wa kwanza kabisa umeolewa, utaenda kwenye mji wako, nitafurahi.
Mm. Mhm. Atacheza, atafurahi.
Nilikuwa nakasirika, huwezi kuamini.
Mm.
Nakasirika, lakini baadaye nikawa nasema kwa nini roho inaniuma hivi anapokuwa anaongea hivi?
Mm.
Sasa mimi, lakini mimi bwana nataka kuwa kama wale malaika. Yaani nataka kuwa kama wale watu. Mimi masuala ya kuolewa hapana.
Hapana.
Alipokuwa anazidi kuniambia hivyo, siku moja nikamwambia babu, unajua mimi nakasirika unapokuwa unaniambia hivyo. Akasema najua unavyokasirika. Nikamwambia usiniambie, sitaki kuolewa. Sasa mjukuu wangu, hutaki kuolewa, unataka kuishi maisha gani? Nataka kuishi mwenyewe tu. Utaishije mwenyewe? Duniani watu wanaishi wawili wawili. Nikamwambia hapana, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuishi peke yangu.
Mm. Utakuwa wa kwanza kuishi peke yako.
Mimi sitaki kuolewa kabisa na mtu yeyote. Nitakaa hapa hapa na wewe babu, au kama unitaki kukaa hapa, nitaenda kukaa sehemu ya peke yangu, sitaki kuolewa. Akasema kwa nini hutaki kuolewa? Sitaki tu, akinilazimisha nalia kwa sababu nikilia ananiacha.
Ndio.
Au bibi anakuja, unamuuliza mjukuu, mwache bwana, unamsononesha na nini?
Mm.
Basi wananiacha. Sasa nilipokuja huku kwa baba sasa ndo hiyo kwamba nawaza sasa baba atapokeaje, wazazi wake ndo wale wa kusema kila siku asubuhi na jioni wewe utaolewa, asubuhi na jioni wewe utaolewa.
Mm. Mhm.
Sasa na baba naye ndo njia ile itakuwaje? Ikawa mtihani sasa.
Mm.
Nimepata zile fomu, kwanza ilibidi sasa tusali novena mimi na mama siku 9.
Hapo baba hajui.
Yaani ajui bado.
Kwa hiyo wewe na mama ndio mnajua kwamba fomu zimekuja.
Na nimeshakaa na fomu ile mwaka mzima, ni mwaka no, karibu mwezi mzima.
Mm. Mm.
Sasa naenda kumwambiaje baba? Ano, nilikaa kama wiki moja sababu brother na father walianza process ya kuongea na baba.
Mhm.
Tukasali kwanza novena siku 9, tukamaliza, ndo nikaenda siku moja, kamwambia baba, mimi na shida. Yaani kwanza najipanga, naanzaje mimi na shida.
Mhm.
Una shida gani? Nataka kuwa sister. Nataka kuwa sister.
Mm.
Sister maana yake nini? Sister ni kumtumikia Mungu. Kwani hapa kinakushinda nini kumtumikia Mungu?
Swali la kwanza.
Nikamwambia, hakinishindi.
Mhm.
Kanisani unakuzuia kwenda kanisani? Au nizuii.
Hapana. Mhm.
Kusali hapa, mnasali hapa na mamako kutwa kucha, mnasali hapa na vitabu vimejaa pale vya sala, nakataza?
Mm. Hapana.
Hapana. Kanisani hata kutaka kwenda kukesha kanisani, kuna mkesha si wa kuabudu Ekaristi, nimekukataza?
Nakuruhusu uende. Hapana.
Hapana. Sasa kumtumikia Mungu kwa namna gani sasa nakutaka wewe?
Mhm. Uko.
Nikamwambia kumtumikia Mungu nataka tu nitoke hapa nyumbani niende nikaishi huko kwa masista, nikawe sister. Ni lazima kutoka nyumbani kwenda kuishi kule kwa masista?
Eh.
Nikamwambia sasa nataka niwe sister kama wale masista ambao nitaishi nao. Nikasema hapana, usiende kuwa sister. Kwa nini baba nisiende kuwa sister? Ah, wewe ni mtoto wangu wa kwanza, lazima tu uolewe.
Mm.
Nikamwambia kuolewa mimi hapana. Kwa kweli kuolewa mimi hapana, nataka kuwa sister. Akasema haiwezekani, akakasirika. Basi ili nisipigwe nikaondoka.
Mhm. Maana ungeendelea kukaa sana
Nikasema ningeendelea kukaa ningeweza kupigwa. Nikaondoka. Nikarudi nikamwambia mama, ai amekataa. Akasema nilijua tu maana hapa kuna kazi kwa inabidi tusali tu. Mungu mwenyewe kama kweli amekuita kuwa sister utakuwa sister, wala usijali, sisi tusali tumwambie Mungu.
atakuwa sisi. Mhm.
Tukaendelea kusali vile. Sasa ndio process ya brother Peter Kusenta na Father Shewio marehemu wakawa wanakuja pale nyumbani wanaongea na baba, wanamuita.
Mm.
Basi wakiongea naye baba anaonyesha kukubali, lakini wakiondoka huku nyuma anaanza ugomvi na mama, wewe ndio umesababisha yote haya, mtoto mpaka amekuwa na tamaa ya kwenda kwenye usista, mtu unaenda kwenye usista uolewi, sijui nini nini, we ugomvi ugomvi.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, mimi nimeleta ugomvi ndani ya familia kwa sababu ya kwenda kwa sister.
Kaanza ugomvi ndani ya familia sasa.
Lakini hapana, lazima tu nitaenda kumtumikia Mungu, hata kwa kula nyasi nitaenda.
Mhm.
Basi baadaye nikasema sasa brother father wanakuja, hamna matunda yanayozaliwa kwamba sasa ameelewa, ngoja nimpigie bibi yangu ambaye bibi mdogo, yaani mamake mdogo wa babangu mzazi.
Mm.
Kaza ngoja nimpigie kwa sababu yeye ana mtoto ambaye tayari ni padri. Nikawa naambia mama, lakini mbona kwenye ukoo wetu kuna padri tayari, tena upande wake yeye, hata sio upande wako, upande wake.
Mm. Mm.
Kwani kinakuwa kigumu ni nini mimi kwenda kuwa sister? Kwani lazima tu mimi nitoe ng'ombe, mimi si na wadogo zangu wote hawa kweli tuko 8 kweli? Wakati wetu tulikuwa tuko 6. Wawili walikuwa hawajazaliwa.
Nikamwambia jamani, mbona watu wapo hawa wasichana wataolewa, ng'ombe zitapatikana, mtapata, kwani lazima zangu tu. Kampigia bibi, nikamwambia bibi, bwana mimi nataka kuwa sister, baba hataki. Sasa naomba uje ongee naye. Bibi akafunga safari na babu wakaja.
Akaja.
Kalisha baba chini, wewe mtoto anataka kuwa sister, muache. Mungu kama amempangia hivyo, ukimzuia mwisho wa siku anaweza akaharibikiwa, kwa sababu sio, yani sio njia yake unataka kumchagulia wewe. Mtoto mwache amue mwenyewe. Kwanza ameshakuwa mkubwa miaka 17 sasa, anaweza kuamua maisha yake na akaishi bila shida, sio mtoto. Akasikiliza, akasema kwanza kinachokupa ugumu ni nini? Mbona mimi nimemtoa mtoto wangu amekuwa padri, yule anaitwa Father Ibrahim, yuko pale jimboni. Baba akaona mbona hapa imekuwa ngumu tena. Sasa wazee wamekuja kunifuata kuniambia. Alipoambiwa hivyo akaonyesha kukubali, akafurahi. Akasema sawa basi, ngoja nitaongea na mama na baba yangu, wazazi wake. Akamfuata bibi na babu wazazi wake sasa, akawaeleza kwamba mjukuu wenu anasema anataka kuwa sister, sijui nini. Sikia babu aligomba sana, akasema usista? Yaani kwanza wale wanakaa tu bila kuolewa, hawazai watoto, kwanza ni kumkosea Mungu. Yaani usiruhusu kabisa, utaleta balaa kwenye familia yako. Yaani sasa hapana, hapana, hapana. Babu alikuwa mkali sana.
Sana.
Mpaka baba yani wakamchanganya. Karudi naye nyumbani, baba sasa anagomba tena mgombeza mama. Unaona sasa mimi nimegombezwa na wazazi wangu, hiki kitu hakiwezekani, hawezi akawa sister.
Laana.
Sasa yani haiwezi, yani ikawa nyumbani fujo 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 fujo. Nikasema Mungu wangu, wewe Mungu tu unajua, nitetee, nisaidie, mimi niende kwa sister. Nimekuwa sababu ya kuwa fujo huku ndani sasa. Ikaendelea hivyo hivyo. Baadaye baba sasa alivyoona anazidiwa nguvu na watu wanamshauri, wanamsonga songa, mara we muache mtoto, majirani, marafiki zake ambao wako huko mjini, lakini marafiki zake wa kijijini wanamwambia wewe usikubali, wewe ndo baba wa familia, mtoto wa kwanza, huwezi ukamruhusu akaenda usista.
Wasukuma hao. Au kijijini Wasukuma hao.
Wasukuma piwa hawataki kuelewa kabisa kwamba
Waambia hawataki kuelewa. Majirani wanataka wakae, wanywe, wale ng'ombe.
wale ng'ombe mzima mzima wafurahi. Sasa baba kweli, sasa hivi nikitafakari babangu alipitia wakati mgumu sana wakati najiandaa kuja utawani, nilipomueleza nia yangu, kwa sababu huku wanamwambia hivi anakuwa kama anaelewa, huku tena wanamwambia hivi, akienda tena kwa baba yake na mama yake ndo kabisa wanamchanganya mara mbili.
Anachanganyika. Wanamchanganya. Ikawaje sasa kutoka wewe katika hilo maana ile timbwili la ndani ya timbwili la ndani ya familia ilikuwa zito kidogo.
Kutoka sasa timbwili lile sasa ndani ya familia, Mungu alinipa changamoto ambayo ilinifanya niamini kabisa kwamba Mungu anataka niishi maisha haya. Wakati baba sasa, kumbuka baba amekataa nisiende kuwa sister, mama tu ndo ananisupport, labda na bibi yule na babu ambao wana mtoto padre, ambao bibi yangu mdogo sasa na babu mdogo ndo wananisupport. Mama yangu alifiwa na shangazi yake, ikampasa aende kijijini kuzika. Alipoenda kijijini kuzika, wakati wa kurudi alipata ajali mbaya sana. Ilikuwa mwezi wa 12 mwanzoni kabisa. Alafu mimi mwaka unaofuata mwezi wa kwanza, yani wiki chache ili niende utawani mwaka mpya mwezi wa kwanza, mama akapata ajali kama vile. Nikasema sasa nadhani hapa itakuwa mwisho wa wito wangu wa kutaka kuwa sister. Hivi kweli itawezekana? Na nikasema hapana, itawezekana kwa Mungu. Itawezekana tu, hata kama kwa kula nyasi, hata kama nitatoroka mimi nitaenda tu. Naendaje sasa? Basi mama amepata ajali vile, kawa kule hospitali, akahudumiwa kama wiki moja, alivunjika mguu, goti, alivunjika mguu, akapata huduma za kule hospitalini, akaungwa, akaja nyumbani. Akaruhusiwa baada ya wiki moja tu. Nikawa namwambia mama, yani hapa nawaza kwenda kwenye usista nitaenda kweli? Kwa sababu hapa nyumbani mimi ndo nilikuwa kama nategemewa sasa. Nilikuwa na wadogo zangu hao wadogo wadogo wawili, watatu, wanne, alafu na huyo mdogo alikuwa na mwaka kama mmoja na miezi michache. Sasa mimi ndo kama mama, ndo kama baba pale. Baba aenda akafanye biashara biashara kule, tupate chakula, maisha yaendelee.
Biashara, mama ameumia tayari.
Mama sasa amelala kitandani mguu. Bado wiki chache niingie utawani.
Na hapo tayari maana utawani ulishaandikia na washakujibu, kwa hiyo ulikuwa umekaribishwa sasa uende.
Nafanyaje? Nimekaribishwa kwa sababu nilipata bahati ya kuongea moja kwa moja na Sister Pauline Boma ambaye alikuwa ni mama mkuu wa shirika hili. Niliongea naye kwa simu, akaniambia, Regina, kama umemaliza Chuo mnapata cheti, sisi tunapokea. Kwa wakati ule walikuwa wanapokea hata darasa la 7 ambaye amepata walau kozi fulani kapitia akapata cheti cha kozi yoyote ile wanapokea. Lakini kwa sasa hatupokei kadiri ya mazingira yanavyoenda, tunapokea wale wa kumaliza form 4 walau mpaka walau 4 wasio amepata 0 kabisa, 4 walau 26 27 tunaweza kumpokea kwa sasa. Lakini kwa wakati ule walikuwa wanaweza kupokea mpaka darasa la 7 mwenye kozi. Mimi ndo niliingia kwa staili hiyo hapo. Sasa tumeshajaza, nimeshajaza fomu tayari kila kitu. Yaani fomu kwa wakati huo sikuwa nimeijaza kwa sababu alikuwa hataki kuiona. Na alipoiona mara kwanza akataka kuichana kabisa, hataki kuona, yani balaa hii humu ndani.
Ah.
Sasa kuisha jazwa kote, lakini bado sehemu yake ya kutia saini kama mzazi.
Kama mzazi.
Nimekaa nayo sasa nitafanyaje? Maana yake ananipinga. Mama sasa katika hali ile ya kuugua na mguu wake pale kitandani kalala, jumuiya wakawa wanakuja sasa wanampa pole, wanamwambia mwanao anataka kuwa sister. Sasa itakuwaje na hali, lakini basi sisi kama jumuiya tutalitazama ili tuweze kumsaidia. Babake kama analeta kipingamizi, basi sisi tunaweza kumsaidia pia kwa chochote kitu ambacho kila mtu anaweza kujitolea. Pia nikaongea na hao mabrother wenyewe walikuwa si wanaona hali ya mama na mazingira yangu ya wito alivyokuwa anaenda. Na wenyewe wakawa wanajaribu kuongea na mama, asikate tamaa, asinikatie tamaa kwamba nitashindwa kwenda, nitie moyo, sina nini. Walikuwa wanampa moyo kama vile. Na mimi wananiambia kama kweli Mungu amekuita utaenda tu, wala usiogope wala nini. Basi tumeendelea vile. Mwishoni wakati nakaribia kuja, baba alionyesha kama amekubali kwamba nije. Wewe unataka kwenda kuwa sister? Nikamwambia ndio. Una mahitaji umepata yote? Nilishtuka kwa nikasema baba ameguswa na nini? Aliyekuwa anauliza kwamba usista ni nini, leo ananiuliza mahitaji au ananijaribu?
Tayari Roho wa Bwana amemshukia.
Ananiambia nenda kanisani, ukirudi utaenda mjini kununua vitu tunavyovihitaji. Nikaenda kanisani kweli, nikarudi. Akasema haya twende, tukaenda. Nakumbuka alinunulia blanketi na viatu. Nikamwambia vingine ninavyo kwa sababu tayari jumuiya ilikuwa ishanichangia. Father pale parokiani, mabrother alikuwa ameshanipatia nauli, sijui na kuna pesa ambayo itakiwa kuleta huku alikuwa amenipatia, yani mahitaji nilikuwa nimekamilisha yote. Basi sasa, lakini kabla ya kusema unataka kwenda kwenye usista, hapo katikati mama wakati anaumwa akawa ananiambia, kwa kweli uking'ang'ania kwenda kwenye usista nitajua akili huna, na nitajua kabisa kwamba wewe ni kama unachanganyikiwa, kwa sababu mama yako haya pale kitandani anaumwa, anahitaji umhudumie, na mimi nitoke nikatafute kitu ili maisha yaende. Sasa wewe ukiondoka inakuwaje hapa?
Baba alikwambia hapo kabla hajaanza sasa kukupa mahitaji.
Kabla ya hajaguswa sasa. Ehe. Nikasema sasa mambo yanakuwa ngumu tena. Basi lakini kwa naamini kwa kusali, kwa msaada wa neema ya Mungu ndo baadaye alikuja akaguswa sasa. Akasema, akaniambia tu siku moja, unataka nini? Si nini na nini? Akaenda kanunulia viatu na blanketi ile lile basi. Ndo kwa njia hiyo nikaweza kuingia utawani.
Hongera sana kwanza.
Asante.
Naam sister, tumeangalia na kuona namna ambavyo ilikuwa mshike mshike kwenye familia, lakini hatimaye basi sasa tunaingia shirikani. Hebu tupite kidogo huko shirikani nako kulikuwaje, hata hatimaye basi sasa tunaelekea kwenye nadhiri za daima.
Shirikani kwa kifupi tu ni kwamba nilipoingia kwanza nimekueleza kwamba nilitoka kijijini, sasa lugha pia ilikuwa shida kuongea, yani Kiswahili nilikuwa naongea Kiswahili kwa shida shida hivyo hivyo.
Kidogo kwa Kiswahili cha Kisukuma.
Kwa nilionekana mpole mkimya sana kwa sababu nilikuwa naogopa kuongea haraka haraka, naweza nikakosea nikaongea hata Kisukuma, watasema kwa kweli sasa huyu ni Msukuma.
Kuongea.
Na nikakumbuka kule nyumbani walikuwa wananiambia tena wewe mshamba mshamba Msukuma utakuwa sister huwezi. Kwa hiyo nilipopokelewa hapa nimefika, basi nikawa na tunaishi na wenzangu, lakini nilikuwa siongeongei sana kama nilivyosema. Changamoto au upya wa mazingira pia ratiba za kitawa kwamba mnaamka saa 11. Saa 11 kuamka ilikuwa sio shida kwa sababu nilikuwa tayari naamka kule nyumbani naenda kanisani, shambani pia wakati kule kwa bibi.
Naenda shambani.
Lakini ratiba ya kwamba sasa baada ya kutoka misa mnakuja moja kwa moja mnakunywa chai, sijui mnaenda kazini kwenye bustani, mnaenda darasani mnafundishwa, sala sijui ya mchana mnakula tena mnapumzika, saa 10 mnakula tena mnafanya kazi, yani misosi kama yote.
Misosi ikawa mingi, ratiba ya chakula ikawa ndefu.
Tuone sasa ratiba hizo ambazo unaona kidogo zilikuwa zinakuchanganya changanya. Kwako wewe ilikuwaje mpaka tunafanikiwa basi kuwa mtawa?
Ingawa ratiba zilikuwa zinanichanganya, lakini nilizizoea baada ya muda mfupi sana, kwa sababu hazikuwa ngumu kiasi kile kwamba nashindwa kabisa kufuata. Kwa sababu pia kwetu kuna zile mila kwamba unapaswa kuamka mapema sana kabla ya jua kuchomoza. Yaani mtu ambaye litachomoza jua bado amelala, huyo ni mtu wa ajabu sana na ni mvivu na hashiki mila za Kisukuma.
Aise?
Kwa lazima uamke mapema sana. Kwa hiyo nilivyokuja huku sio kitu cha kushangaa kwamba naamka mapema.
Hiyo ikileta
Nilikuwa nashangaa tu ratiba ya chakula, tunakula kula kila wakati, halafu tunalala. Mimi kulala mchana nilikuwa sijazoea, na kwetu hicho kitu hakuna, ni kazi, ni kufanya majukumu mengine mengine tu.
Lakini kunaambiwa
Pia ratiba za sala, yani tukitoka sala ya misa, baadaye tena saa 6 tunaenda kusali, tena saa 12, no, saa 12 tunasali tena.
sala hii saa 11, saa 12.
Kwa hiyo nikaona kitu cha pekee. Nilifurahia ingawa ilinipa ugumu kuzoea mwanzoni, lakini basi niliweza kukopa mazingira na wenzangu tunavyochanganyana hivi tunaongea, tuna nini, baadaye nikazoea kuongea na kuchangamana nao na kazi zikawa zinaenda. Basi hatua ya ukandidati ikapita vile miaka miwili, hiyo 2008 mpaka 2009.
Kutoka hapo
Kutoka hapo sasa nikaenda likizo nyumbani, fika wananishangaa. Kwanza baba aliporuhusu kwa shingo upande, aliona kwamba kwa inawezekana ni utoto pia. Kwa hiyo nikifika kule nitaona mazingira ya kule afu mbali na nyumbani, nitakumbuka nyumbani, nitaona siwezi, nitarudi. Na aliniahidi kwamba ukirudi nitakufanyia sherehe kubwa, nitafurahi sana. Wewe usiende kuishi huko sio na nini. Kwa hiyo niliporudi akaniambia ukishakaa unakaa muda gani ndo unarudi tena? Nikamwambia mwezi mmoja. Kwa hiyo kisha mwezi mmoja unataka tena kurudi? Nikamwambia eh. Akawa anakaa naamini kwamba ipo tu siku moja nitachoka nitarudi, kwamba sitaweza kukaa muda wote huu mpaka sasa. Kwa hiyo nikakaa likizo nyumbani, nikarudi tena shirikani, nikaruhusiwa kwa neema ya Mungu kupanda hatua, kwenda hatua ya upostolanti. Kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshazoea mazingira na ratiba na nini, kaenda Mkuranga kwenye hatua ya pili kama mpostolanti.
Postulanti.
Baada ya hatua ya upostolanti kule sikuona changamoto kubwa. Ilikuwa ni kama mwendelezo tu wa maisha ya hapa, kwa sababu hamna tofauti kubwa sana. Zaidi kule kazi, sala, masomo basi. Na hapa ni kitu kile kile. Nikamaliza hiyo hatua ya upostolanti, nikaingia hatua ya novisiati kwa neema ya Mungu pia tena nikaomba, nikaruhusiwa, nikaingia tena hatua ya novisiati. Nimekaa novisiati miaka miwili, basi baada ya hiyo miaka miwili kaomba tena kuweka nadhiri, nikaruhusiwa, nikaweka nadhiri za kwanza mwaka 2013 mwezi wa kwanza, nikawa sister.
Kawa sister sasa.
Baada ya kuwa sister sasa tunakaa mwaka mmoja, baadaye tunaenda tena likizo. Nimeenda likizo, babu yangu alikuwa bado yuko hai, amefariki mwaka 2016 babu. Nimerudi kule nikasema sasa, nilikuwa nikienda likizo namwambia babu niko shule nasoma, nasomea unesi. Alikuwa anapenda sana yeye kuwa mtu nesi au mwalimu ama mshonaji.
Ndio,
Ndio kazi pekee alizokuwa anazipenda. Nikamwambia babu, mimi nimesoma ushonaji, mfundi nimejua, nataka tena nikasomee unesi. Ndivyo nilivyomwaga wakati naingia utawani. Sasa nilipokuwa narudi naambia babu masomo bado miaka mitatu hivyo hivyo mpaka nimekuja kuvaa hizi nguo za kitawa. Nilipoenda kwake likizo tena nyumbani nikamwambia sasa nimeshakuwa nesi kamili, lakini kazi nimepangiwa kule kule, kwa hiyo nitakuwa nakuja baada ya miaka mitatu. Akasema ha, sasa miaka mitatu yote mpaka imalizike, si mimi nitakuwa nimeshakufa? Nikamwambia hapana, ukiumwa nitakuja kukusalimia, yani kumpa tu ile moyo. Kwa hiyo basi baada ya kuenda likizo nikarudi.
Sasa yeye hakugundua mavazi kwamba haya ni mavazi ya masista.
Msukuma mzee wa kijijini anajua wapi?
Sijajua Wasukuma kuna matatizo gani, lakini mimi sitaki kuongelea sana sababu hata sio watani wangu.
Hajui. Yaani kijijini kule babu yangu alikuwa hata haelewi. Alikuwa anaona tu kwamba kwa sababu manesi si wanavaa smart kama hivi, wanavaa vikofia si nini kama sisi, lakini hawawi na nguo za kitawa kama hizo. Kwa hiyo aliona ni tofauti ndogo sana, kama inawezekana manesi wa ukanda ule ndo wanavyovaa. Kwa hiyo aliona ni kitu cha kawaida tu mimi kuvaa vile na kusema niko nesi. Basi ndio nilikuwa namwambia hivyo, narudi utawani huku. Basi bahati
Na ilienda hivyo mpaka muda gani? Pengine kuna kipindi alikuja kujua rasmi sasa kwamba pengine
hapana, hakujua mpaka amefariki. Alifariki 2016 akijua tu kwamba nitakuwa nesi, na kwa sababu alikuwa ananipenda na ananiamini, kila nilichokuwa nikimwambia anajua ni kweli. Kwa hiyo lakini alikuwa anasikia tetesi wanasema huyu ameenda kuwa sister, hatazaa, hataolewa, hautapata ng'ombe, sio kitu gani.
Hapana, mjukuu wangu amesema anasomea kuwa nesi, akiwa nesi atanitibu mimi. Sasa alikuwa umri umeshaanza kwenda sasa. Atanitibu mimi, kwa hiyo atakuwa anakuja kunisalimia, afu atakuja kuolewa tu na ng'ombe nitapata. Hata kama sitakula mimi zile ng'ombe, baba yake yupo na mama yake, kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo mpaka amefariki alikuwa anajua mimi tu ni nesi, nafanya kazi, basi.
Na jamii ya pale kwa wazazi sasa, baba na mama ilikuwa yani huku baba na mama ukijumlisha, kulikuwa na wanajumuiya ambao walikusaidia, kuna brother Peter huku mjini sasa.
Jamii ya kwa wazazi
Uliporudi sasa likizo ukiwa tayari, kila mmoja akikuangalia anajua sasa Regina sasa hivi ni sister. Wao walikupokeaje?
walifurahi sana, na kama jumuiya ilifurahi mno, akasema kwenye jumuiya yetu tumepata mtawa, tumepata sista, tumepata mwombezi. Na hata pale majirani nao pia walifurahi. Alafu pia sisi kwa pale nyumbani majirani zetu wote ni Waislamu. Yaani ni mmoja tu ambaye naye ni Mkristo jina anakaa mbali kidogo, lakini jamii ya pale walio wengi ni Waislamu. Na tunaishi nao tu vizuri, wanafurahia uwepo wetu sisi kama Wakristo pale. Wana walisema, hey, huyu amependa kuwa sister, amekuwa sister mtoto wao, safi, lakini ni maisha tu na nini. Wenyewe wakawa, kwa sababu tunaishi nao vizuri tu, hatuna ugomvi nao. Kwa hiyo walifurahia tu na wenyewe.
Kwa kweli ni simulizi ambalo linafurahisha, lakini pia linatufunza mambo kadha wa kadha kuhusiana na familia zetu, hasa katika kupalilia wito. Na baada ya kurudi sasa, maana ilikuwa ni postulanti, unovisi
Na kuweka nadhiri.
na kuweka nadhiri. Kwa hiyo wakati umerudi ilikuwa tayari ushaweka nadhiri tayari.
Nilishaweka nadhiri tayari.
Kwa sasa umerudi tena mjini kwa ajili ya kuendelea. Hebu tujuze sasa hatua ambayo inafuata hapo ni ipi?
Baada ya kurudi kutoka likizo kuingia tena utawani.
Baada ya kurudi toka ukisha ndio.
Baada ya kuingia kutoka likizo baada ya nadhiri, si unamaanisha hivyo?
Ndio, baada ya nadhiri ile
Nilipangiwa utume Kibaha, na kwanza kabla ya likizo, kwa sababu nilikaa mwaka mzima ndipo nikapata likizo. Tayari baada tu ya kuweka nadhiri za kwanza nilipangiwa utume wangu wa kwanza kabisa parokia ya Kibaha Don Bosco. Nikawa kama katekista na kama katekista na sakristia. Tukawa tunafanya pia, tunafundisha dini shuleni, mafundisho na shughuli zote zinazohusiana na kanisa pale. Kwa hiyo nilikaa pale kwa miaka miwili kama katekista. Baada ya hapo shirika wakaona uhitaji wa kunipeleka shule kuanza kusoma masomo ya sekondari ambayo kule awali nyumbani nilikataa.
uliyakimbia.
Lakini sasa nimekuja huku nimeshakuwa sister, tamaa yangu ya kuwa sister na baadaye lengo kuu kuwa mtakatifu, basi nimeshakuwa sister, maisha yanaendelea. Kwa hiyo basi shirika wakaona wanahitaji kunipeleka sekondari.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 2015 nikatoka Kibaha mwezi wa kwanza, nikaenda kuanza masomo ya sekondari pale sekondari ya St. Anthony hapa Mbagala.
Oh, Mbagala, ndio.
Kwa hiyo nikasoma form 1 mpaka nimemaliza form 6 mwaka huu mwezi wa 5.
Oh, hongera sana. Mwezi wa 5 mwaka huu, kwa maana sasa hivi tuna majibu tayari ya kwenda chuo.
Mungu alinisaidia, nilifaulu vizuri pia, nilipata division 1, basi nimshukuru Mungu.
Wow, hongera sana. Mchepuo gani ulikuwa?
Nilichukua HKL.
HKL. Ah, kweli. Basi Mungu ametusaidia, utaijua lugha vizuri sasa, utajua lugha nyingine ukiachana na Kisukuma. Hakika Mungu ni mkuu. Kwa sasa hivi umemaliza form 6 na division 1 umeipata, na manake umekwisha fanya yale zile nani wanaita nini, kujaza form kwa ajili ya kujiandaa na kwenda chuo, ama umeacha pia
Ndio. Hapana, sijafanya hivyo kwa sababu niliandika barua ya kuomba kuruhusiwa kuweka nadhiri za maisha. Nikajibiwa kwamba naruhusiwa kuweka nadhiri za maisha. Kwa hiyo huwa kuna maandalizi ambayo yanachukua miezi mitatu, yanaanza mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12, ile siku ya kuweka nadhiri za maisha. Kwa hiyo nisingeweza kufanya zile application za kwenda chuo, badala yake nikaingia novisiati kwa ajili ya novisiati ya pili naitwa, kwa ajili ya maandalizi ya kuweka nadhiri za maisha.
kwenda chuo? Na pengine kama ungekuwa umepewa chaguo hilo, ungetamani kwenda chuo kusomea nini labda?
Napenda kwenda kusomea education, kuwa mwalimu.
Education, kuwa mwalimu. Okay, basi sawa, nafikiri ni jambo zuri, pengine shirika wanaweza wakalifikiria mara baada ya kupita katika kipindi hicho.
Wanaweza wao wanaangalia hitaji la shirika, kama wakiona inafaa tena kwa wakati baada ya nadhiri ni sawa, wakiona ni baadaye kuna hitaji lingine labda hapa katikati kuna utume unahitajika nifanye, yote ni sawa, tunakuwa tuko tayari, niko tayari.
Kidogo.
Basi nikupongeze sana sister kwa safari hiyo ambayo kwa kweli imejaa mambo ya hapa na pale, lakini kashikashi na tipwili tipwili la familia tukalikabili.
Ndio.
Hatimaye basi tunaye leo Sister Regina Lameck Masanja.
Ndio.
Na pengine labda ningependa kufahamu kidogo kabla sijafika tamati ya kipindi hiki, walau kama kuna changamoto ambayo pengine ungetamani kuzisema waziwazi.
Ndio. Kwa ndugu watazamaji, changamoto ambazo ningeweza kuzisema waziwazi ni kwamba kwa sasa hivi mito ipo, lakini vijana wanasongwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anasema mimi nimesoma mpaka masters, si degree, si nimepata elimu hii yote, naenda kuwa sister, alafu familia yangu ni maskini, wamenisomesha kwa shida, nitamani nipate hii pesa, nimsaidie mama yangu, nimsaidie ndugu zangu, wadogo zangu. Lakini sasa nikiwa sister, mshahara wote napeleka shirikani. Kwa hiyo sasa ile kwake inakuwa kijana ni changamoto, anaona kama ni kitu ambacho anapoteza. Nipende tu kusema kwamba hapotezi, anapata mara mia kwa sababu atakuwa karibu nao zaidi katika kuwaombea na kuwasaidia kwa ushauri mbalimbali. Kwa mfano kama mimi nimeweza kuwa mchango mkubwa sana kwa familia, ndio sitoi pesa za kitu cha kushikika, lakini basi kwa ushauri wangu na sala zangu familia imebadilika kwa kiasi kikubwa sana, mpaka baba, kwa sababu babangu alikuwa hajabatizwa, ameweza kubatizwa.
Saizi acha bwana masiala. Amebatizwa mwaka gani sasa baba?
Alibatizwa mwaka 2000 nilipoweka nadhiri tu, niliporudi nyumbani 2014 alibatizwa.
2014. Bwana Masanja ndo kabatizwa 2014.
Ndio kabatizwa pamoja na mama yake.
Aisee, hii itakuwa ni historia, kama sio historia ya kwanza Wasukuma, si itakuwa ni historia ngapi mimi kuisikia leo Wasukuma.
Alibatizwa yeye na mama yake.
2014. Yeye pamoja na mama yake, kwa maana bibi naye alikuwa bado hajabatizwa.
Ambaye ni bibi yangu.
Kwa hiyo leo
Babu yeye alisema masuala ya kubatizwa ni kitu gani? Mama, mila ya wazungu hayo. Yeye alikuwa bado hajafunguka, neema ya Mungu nafikiri ilikuwa bado haijamtembelea.
Aisee, tumshukuru sana Mungu kwa uwepo wako katika shirika.
Asante.
Kwa kweli umeleta mabadiliko kwa jamii
Kwa jamii na kwa familia yangu mwenyewe.
na kwa familia yako mwenyewe pia.
Mpaka sasa baba anasali walau hata kama anaenda wakati wa matukio tu Krismasi, Pasaka na siku chache, lakini walau anaweza, ana mwanga mkubwa kuhusu Mungu, anasali.
Lakini tunamshukuru Mungu anasali. Na tukiachana na changamoto hiyo, pengine labda kwangu mimi naweza nikawa na swali hilo pamoja na mtazamaji. Mara ngapi unavaa mavazi haya?
Mara ngapi unamaanisha?
Yaani mavazi haya ambayo umevaa ya usista, ni maeneo gani ambayo pengine unayavaa au kuna sehemu ambayo huyavai?
Yaani mavazi haya tunavaa siku zote, hakuna siku ambayo utayavua. Ni hivi hivi tu unavaa, labda kwa ruhusa maalum. Kwa mfano ukiwa shule, mimi nilipokuwa St. Anton nilikuwa darasani kama mwanafunzi navaa uniform kama za wanafunzi. Kwa hiyo mimi na masista wengine ambao wanasoma sehemu nyingine wanapewa hiyo ruhusa ya kuvua mavazi na kuvaa uniform za shule. Lakini tofauti na hapo, labda iwe sababu ya kichungaji, labda ameenda sehemu ambayo, lakini kwa shirika letu bado kwamba kwenda sehemu ya nchi nyingine ambako anahitajika kubadilisha mavazi avae kama raia, bado hatujafanya hivyo. Lakini mavazi haya unavaa siku zote. Hakuna kusema kwamba sasa hivi sasa najisikia niende mjini nivae sketi na blouse, hapana.
Sasa hapo kuna mambo mawili ambayo nayaona. Moja, katika mavazi haya ambayo unatakiwa uvae kila wakati na kila sehemu. Je, kwako haijawahi kuwa changamoto?
Haijawahi kuwa changamoto kwa sababu pia mimi nilikuwa napenda sana uniform. Yaani napenda nivae nguo tufanane na wengine.
Ulikuwa unaona malaika.
Yaani nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nguo hizi pia nilifurahi sana nilipozivaa kwa mara ya kwanza, na sitamani kuzivua na sikutamani kuzivua, kwamba hazikunichosha kwanza, kwamba labda si nzito au sijui nini, hazikunichosha na nafurahi.
Ulikuwa unaona malaika kwa Tamani kuzivua. Kwa upande wangu pia muda mwingine naweza nikaona mavazi haya pia ni ulinzi mzuri kwa masista na ni utambulisho mzuri sana kwao.
Ndio.
Hata ningekuona mbali najua yule ni sister kwa mavazi hayo hayo.
Ndio. Na tunainjilisha pia kwa mavazi yetu bila kuongea kitu chochote.
Sasa kwa upande wa pili, hilo la ruhusa maalum, kama pengine ambavyo mashuleni na wapi ambao wanakuwa na ruhusa maalum ya kuvaa tofauti na vazi hili la masista, wewe umepitia hilo.
Tunainjilisha.
Je, kwako alikuwa changamoto unapokuwa na katika mazingira yale na wanafunzi na nini, lakini tayari umejitoa katika uvazi la usista, umevaa kama wao?
Ndio. Mwanzo kwa sababu nilikuwa nimeshakaa sasa miaka kama 4 nikiwa na vazi hili bila kuvua mfululizo. Hasa nilipovua kwenda shuleni, wiki ya kwanza mpaka mwezi mzima nilikuwa napata shida. Nilikuwa nikitoka nyumbani naenda darasani, nafika katikati nasema Mungu wangu, nimetokaje hivi leo? Yaani nashtuka mpaka naona kama nimefanya kitu ambacho sio sawa. Lakini baadaye imekuja kuwa Kawaida kwamba nimezoea sasa ile hali haikunipa changamoto.
Umezoea.
Alafu pia kwa sababu tumeshakaa kwenye hatua za malezi zote, tumeshakuwa sister, namna ambavyo nilivyo au sister mwingine alivyo, hata kama akiwa katikati ya watu amevaa nguo za kawaida, yani watu wanamtambua tu. Kwa hiyo hata bila kujitambulisha darasani watu walijua tu huyu hapa ni sister.
Walijua ni sister. Kwa hata kina Dani kama sisi inabidi tulitulia kwanza.
Mlitulia kwa kweli.
Tukasema hawakuleta changamoto, hawakuwa na matatizo.
Hamkuwa na swali. Alafu pia mimi sikuwa mwongeaji sana kwa sababu nilikuwa na wanafunzi nao karibu, mnafanya discussion mbalimbali, mnafundishana nini, lakini ile kusema kwamba kuwa na story nao nyingi ile, kwa hiyo walikuwa pia wanapata ugumu kuweza kusema wafanye maswala kama hayo.
Aise, tunashukuru Mungu aise, kwa kweli alikulinda mpaka hapa leo tulipofikia. Labda mwisho kabisa mimi ningependa tuangalie Roho Mtakatifu tujalia karama na vipaji mbalimbali, na kwa mapaji yake 7 anatuongoza sisi.
Ndio.
Labda tuweze kufahamu, maana Wasukuma wana vipaji vingi. Inawezekana pengine naye Mungu amekufunulia kuna ambavyo unavijua, lakini kuna ambavyo pengine sisi utakujua. Vipi ambavyo unafikiria unavifahamu hiki nakifanya vizuri kama karama au kipaji changu?
Ninaweza kusema kwamba mimi ninapenda na nahisi labda ni kipaji, nafikiri niseme hivyo. Napenda kutoa ushauri. Yaani kwamba ninafurahi sana ndani yangu kama nikiona mtu hasa ana shida au mtu akinijia na jambo lake, yani kukaa naye, kuongea naye, kumwambia kwamba, yani akinieleza namwambia hiki fanya hivi, hiki fanya hivi, na akatia, akafanya, akafanikiwa, nafurahi sana. Na hiyo nimeifanya sana shuleni.
Oh.
Shuleni wanafunzi wengi unakuta changamoto za sasa, unakuta labda anasumbuliwa pengine na nguvu za giza, anakuja amechanganyikiwa, sister. Mimi sasa kwa nafasi yangu kama sister walikuwa wanakuja wengi ili walau waweze kupata hata kuombewa nini.
Yeah.
Kwa hiyo akija pale, sister, mimi napata changamoto hii hii, naona hivi hivi. Namwambia sasa, mdogo wangu, unachotakiwa hapa ni kusimama imara, kumwangalia Mungu tu, sio kuangalia watu wanasemaje, wanakuambia hivi, wanakuambia hivi, acha hofu, fanya hivi. Na nilikuwa nikifanya hivyo kwa vijana wengi, walikuwa wanafanikiwa kwa sababu nilichokuwa nakiona asilimia kubwa ilikuwa ni hofu. Mtu ameambiwa anakuloga, anakufanya hivi, atakuchukulia akili zako, atafanya hivi, maneno mengi mengi, kwa anajaa hofu. Kwa hiyo alikuwa akija kwangu navyomshauri na kumwambia usiogope, usiwe na hofu, na namuaminisha kabisa kwamba nakuombea, na kweli ninamuombea.
Anajaa.
Kwamba nenda kasali sala hii au nenda katulie, fanya hivi, soma, usisikize maneno ya watu, epukana na kundi la marafiki hawa sio wazuri wanaokuambia vitu kama hivi kila wakati. Si hasa akifuata ninavyomuelekeza anabadilika, anakuwa vizuri. Kama alikuwa anashuka kimatokeo, performance inaenda chini, basi anakuwa anapanda, anafurahi. Kwa hiyo nikiona hivyo nafurahi sana, namshukuru Mungu, namtukuza Mungu.
Amina. Nashukuru sana. Basi pengine mtazamaji pamoja na mimi pia leo tunaweza tukapata ushauri toka kwako, na ushauri huo unaweza kutufanya na sisi tukafanya shauri la kuanza safari hii ya wito. Inawezekana si kwa shirika la wadada wadogo, basi na mengine mengi ambayo unayafahamu. Masista wetu wa Usambara pale wapo, masista wetu wa Bikira Maria wa Mlima Karmeli wapo, bila kusahau masista wangu wa Ndanda bado wanaishi, kwa tunaweza tukajiunga nao pia pamoja. Ila hayo yote basi yanaweza kutufikishia tamati kidogo wa kipindi hiki chetu cha leo, lakini kwa namna ya pekee kabisa Sister Regina Lameck Masanja aliyetoka katika familia ya Wasukuma. Ndugu zangu Wasukuma, hizi ndo taarifa ninazowaletea siku ya leo nikiwa na sister wangu hapa. Sister yule alokuwa akihangaika kuitafuta dini, leo hii basi anaweza kufanikisha na kukamilisha kufunga nadhiri za daima, nadhiri za maisha siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 12. Sasa nikupe nafasi ya upendeleo. Hebu tukaribishe.
Ndiyo.
Wakaribishe watazamaji wote tarehe 8 waje kushuhudia Msukuma anakula kiapo nadhiri ya daima. Hawajawahi kuona Wasukuma.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii ya upendeleo.
Ndio.
Ndugu watazamaji, kwa nafasi hii ya pekee niliyopewa, nawakaribisha sana katika nadhiri za maisha tarehe 8 Disemba mwaka huu. Mje kushuhudia basi majitoleo ambapo mimi na dada mwenzangu Sister Mariana tunaweka nadhiri za maisha katika shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi.
Tunashukuru sana. Mimi siwezi nikawaacha ndugu zangu Wasukuma bwana. Hebu wakaribishe hapa Wasukuma kwa lugha yetu kabisa. Waambie waje hapa. Karibu bwana, hii nafasi ya upekee kabisa. Waambie Wasukuma wakaribie hapa.
Umetukaribisha sisi Wasukuma, yani nataka utumie lugha yao kabisa ili wasikie, wasiseme hatujasikia.
Niwakaribisha Wasukuma.
Wakaribishe.
Basi kwa nafasi hii ninamshukuru Mungu, ndugu mtangazaji kanipatia na wakaribisha Wasukuma.
Ehe.
Basi Wasukuma wenzangu, naliyeomba mwiza tarehe 8 Disemba mwize mlole majitoleo gane mnombo seba uko nengile kule. Basi inatosha.
Nashukuru sana basi, ni vizuri kusikia lugha ya asili ili wasije wakazani sister yule, sister yule mbona si alikuwepo tu hapa mjini. Kumbe kuna shughuli kubwa ambayo ulitoka huko nyumbani. Basi nikushukuru sana sister kuungana nasi katika kipindi cha Wito Wangu, nami nishukuru kwa kuweza kukamilisha kipindi hiki siku ya leo.
Asante. Asante sana.
Salamu ziwafikie baba na mama, nami waambie siku moja nitaenda kutembelea kule Usukumani nikajifunze namna ya kufanya kazi.
Amina. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, basi nikutakie siku njema. Na ninapokutakia siku njema siku ya leo, ingekuwa nafahamu Kisukuma kidogo, ningewaaga kwa Kisukuma. Lakini kwa kuwa sifahamu, basi nikuachie wewe kazi ya kwenda kutafuta ninaposema kwa heri kwa Kisukuma maana yake nini. Na hii ni Jugo Media, kipindi wani kilikuwa ni Wito Wangu, na siku ya leo nakamilisha kipindi hiki nikikwambia kwa heri. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu.